Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV. Kama kawa kama dawa, time nyingine tunapata time ya kupiga story katika TV yako pendwa panayezungumzia Ga Power TV. Nyuma soundtrack unaweza kuniita John Justin John Alet. Moja kwa moja mpaka USA. Mwamba, ni aje?
Bani fresh bro. Salama ndugu yangu, salama.
Wanaotazama Ga Power TV wanatamani kujua.
Kufanya mziki wa Afro East Flavor hapa US.
Okay, nikipata utambulisho wa Afro East Flavor huwa napenda kuanzia hapo. Hilo swala la Afro East Flavor wewe ulilipokea vipi?
Ya watu ambao walipambania na kufocus na jina hilo, nafikiri sisi ndo ambao tulikuwa wanasemaga wale watu ambao wako vimbelembele, ndo sisi. Kuna baadhi ya wasanii pamoja na wadau pamoja na watu wa media tukaungana kwenye group, tukawa tunatafuta jina la mziki wetu. Kwa hiyo Afro East Flavor na mimi pia ni miongoni mwa wale watu ambao walichangia jina iwekwe na kukubaliana na jina hilo na kulipush kwenda mjini. In short.
Kwa hiyo una imani kubwa sana ipo siku Afro East Flavor itakuwa na nguvu sana kama zilivyo type nyingine za music kama tunavyozungumzia sijui R&B, Bongo Flava, sijui nini, hip hop. Unaamini pia Afro East Flavor kuna siku itakuwa na jina kubwa?
Yes, naamini hilo kwa sababu hata sasa hivi naona mabadiliko yameanza kuonekana kwa sababu Afro East haijakuwa hata na miezi 3 mzee. Nao nafikiri na miezi 2 na kila kitu kinakwenda fresh kama kawaida, kama dawa. Kwa hiyo nafikiri baada ya mwaka mmoja huko Afro East tutaisikia sehemu nyingine sana.
Okay, tutoke kwenye swala zima la Afro East Flavor tuhamie kwenye official release ya video ya Dunda. Mpaka sasa mapokeo yakoje?
Mpaka sasa mapokezi yako fresh, japokuwa labda changamoto za YouTube channel kule kwa upande wa views kidogo ndo mambo yanastaki staki, utakuta labda views ambazo zinaonekana na ambazo zinaonekana kwenye kompyuta ndo hivyo tena, lakini hiyo sio mbaya kwa sababu hayo ni mambo ambayo tayari nimeshazoea sana kihivyo. Kwa hiyo hayani story, naona nani ngoma inakwenda vizuri, wadau wanaipokea vizuri, wana share challenge zinatumwa, tunazipost nini. Nafikiri leo hivi ndo nitaanza kupost ma challenge na kuipromote ngoma, kwa sababu jana kidogo ilikuwa na tatizo kidogo, ila for now ndo nimeanza. Jana kidogo account yangu ya Instagram ilikuwa na tatizo, ila for now ndio tumeanza kuipromote kama kawaida.
Okay, umesema kwamba kuna tatizo ambalo umeshalizoea, hususan swala zima la kwamba views wanakuwa na pia hivi, lakini in reality inakuwa tofauti. Hilo tatizo huwa linatokana na nini kwa upande wako?
I don't know, sijui kama ni system ya kuupload, sijui, lakini nafikiri sometimes unajua hata YouTube huwa sometimes ngoma watu wakija kushambulia ngoma, kuna views wa moja ambao wanachelewa sana kuja kuonekana kwenye public. Kisha nafikiri hapo nafikiri ni tatizo kubwa ambao huwa linatokea hata kwa wasanii wakubwa, sio kama hata ni mimi, wasanii wakubwa kina Drake kina nani, huwa tatizo sometimes inakuwa inatokea views kwa stuck, kutokuonekana kwa haraka nini, lakini hapo huwa hainipagi shida mzee. Mimi huwa nakuwa napambana tu, cha msingi tu kazi iendelee, na baadaye wakishafix mambo yao tena, wala views wote tena wanarudi kama kawaida. Iko hivyo yani. Yes.
Okay, nimeona variation kubwa sana kwenye video yako ya saizi ukifanya comparison na video ambazo umekuwa ukitoa hapo nyuma. Ni kitu gani hasa ambacho umekizingatia? More special, ukiangalia mpangilio wa video inaonekana kidogo director alikuwa vizuri. Kitu gani ambacho umekipa kipaumbele kwa sasa?
Kwanza imekuwa changamoto kwangu kwa ufupi sana, kwa sababu video zangu mimi mara nyingi sana huwa na shoot ndani bro. Mara nyingi sana ukiangalia video zangu nyingi sana huwa na shoot sana ndani. Kwa nafikiri zile za nje ni chache sana. Kwa naona kwanza kwa upande wangu kidogo naona mbona video za nje huwa hata pia tukiwa tunazipiga tutakuwa tunatisha sana. Kwa hiyo nimeona tu mabadiliko pale nje nini, quality ya nje na ya ndani kidogo ilikuwa na utofauti. Hivyo.
Okay, video yako ameshoot director gani?
Video yangu imeshutiwa na director MK Amani from North Carolina, my young brother.
Okay. Kwa sasa ningetamani kujua ni issue gani kubwa ambayo ilikuwa inakuta tukiachana na hiyo kwamba mazingira ukuja yazoea kushutia nje. Changamoto gani ambayo ulikuta kuanzia kwenye process nzima ya kushuti mpaka mnamaliza?
Mimi kwanza changamoto ya kwanza ilikuwa jua, kwa sababu kuna clip fulani hivi ambayo tumeshuti, nafikiri ile navaa kama full green hivi ambao haijaiva vizuri na kitambaa nyekundu pale. Wakati ule tunashuti, mimi nikamwambia director, mbona kama jua ni nyingi sana? Akaniambia hapo hivyo bro, yani hapo hivi mtakuwa mmetisha sana. Mimi kwa upande wangu nilikuwa nafikiri kwamba ile jua Ndio itaharibu. Kumbe director yeye alitaka tushuti kwenye jua kwa sababu alijua nini ambacho anachokilenga. Kidogo pale kwenye ile clip kidogo imenipa changamoto. Pia mimi ni mtu ambao huwa nimezoea sana zile background nini, mataa nini. Pale nje ilikuwa tu, yani kwangu ilikuwa inaonekana, yani kwangu ilikuwa fikiri kwamba eti labda video haitakuja kuonekana na rangi nzuri kufuatana na nje nini mwangaza, labda nikuja kukiona nikasema da, kumbe video za nje ni huwa ni bora zaidi sana kama director yupo makini. Hicho hapo nafikiri ni kitu ambacho huwa nimejifunza kwa upande wa kushutia nje. Hivyo.
Okay. Kwa upande wa msanii mwenzako Alkadamo tutampata kwa muda wake, lakini pia ningetamani kujua umepata experience gani kufanya naye kazi katika video ya Dunda hiyo?
Kwanza nimempongeza kwa hatua ambayo alifanya, kwa sababu is the first video for him. Ni video yake ya kwanza kwake kabisa kufanya vile. Nafikiri hata kwenye caption yangu sasa hivi ambayo nimepost Insta story kama mshatembelea, nafikiri nimempongeza sana. Nimeamini kweli kijana wangu unaweza. Kwa hiyo nafikiri next time au baada ya ngoma mbili tatu atakuwa yuko vizuri na watu pia watamzingatia kama wasanii wengine wanavyozingatiwa. Ila nimempongeza sana Alkadamo kwa sababu ni video yake ya kwanza, amejionyesha kama yeye ni Alkadamo kweli. Amejitahidi kwa namna moja au nyingine.
Basi nikutoe huko katika swala zima la video, congrats sana, lakini tuhamie kwenye swala zima la tuzo za Dafesta.
Nampongeza sana bro.
Wewe kwa upande wako, kwenye nomination ambazo umewekwa pale, unahisi wale wote ambao umepangwa nao unawamudu?
Nimeamuru ndio maana nimewekwa pale. In short ni kwamba I believe myself na jamii ni mimi kama mimi, na sidhani kama mwaka huu naweza nikayumba, sidhani.
Okay.
I don't believe that for real. Kwa hiyo tusubiri tuone ambayo atakayojiri, na ni imani pia hapo lazima watu tutabutua. Yes.
Kumekuwa na malalamiko kwa baadhi ya wasanii wa Afro East kwamba hawajawa kwenye nomination, lakini still they really work hard. Wewe hilo swala unalizungumzia vipi?
Wale wa jamaa ambao wanachukua hizo nomination wanaangalia vigezo vyao. Kuna mtu ambaye anataka kufanya kazi bro, alafu labda wao kwa upande wao kule ambao wanachukua wale watu wahusika ndio labda huwa hawajaona mwamba hapa hajastahili. Nafikiri I don't know, sijui vigezo gani ambavyo huwa wanavizingatia zaidi kumchukua mtu, ila mimi naona tu kama wanavyofanya, nikiwekwa it's okay, pasiponiweka fresh. Lakini kwa wale ambao wanalalamika wazidi kukaza, ili next time pia nao waonekane kama wengine wanavyoonekana, ili isiwe shida kwa wao kutokuwekwa kwenye nomination. Wazidi kukaza tu.
Okay, tukimsimamisha Martin Classic tukamweka na mnyama K Light, unahisi nani atakuwa nafaa zaidi pale kwa upande wako?
No comment, my brother.
Hapana, ni wasanii wenzako na unaona uwezo wao. So wewe jibu kulingana na kile ambacho unakiona. Hapa kasimama Martin Classic, pembeni kasimama K Light Putin. Who is the best to you?
No comment. No comment. No comment. 3 times. No comment.
Ndugu yako walikusifia lakini
No comment, my brother.
naona Bin Justin KS anajaribu kunikimbia, lakini oh no, unaweza ukapita pale YouTube ukaangalia video ambayo imeweza kuwa released, nyimbo inayotambulika kwa jina la Dunda, ambaye mule ndani kasimama Bin Justin KS pamoja na ndugu yangu wa damu Alkadamo, ikiwa ni video yake ya kwanza kabisa. Lakini nafasi ya mwisho kwako Bin Justin, neno gani kwa mashabiki zako?
Mashabiki zangu bana, waendelee kwanza kutupigia kura Ga Power TV. Tuko pale kwenye Best Online TV, kuna TV nyingi nyingi, chagua TV ambayo uipendayo. Lakini kwa upande wangu naweza kupendekeza chagua Ga Power TV kwa TV yako bora. Pia niko pale msanii Bin Justin kwenye Best Artist of the Year, msanii ambaye alifanya vizuri mwaka huu, mwaka jana. Pia niko pale ngoma yangu ya Chaka, Best Song of the Year, Chaka yuko pale. Pia msanii wangu pia Stan Young Boy naye pia yuko pale, upcoming new artist upcoming yuko pale. Kwa nenda ukachague, link ipo kwenye tuzo, ipo kwenye Instagram page ya Dafesta. Ukikliki pale tu utaona Ga Power TV yuko pale, Bin Justin Best Artist, Bin Justin Chaka, Stan Young Boy yuko pale na wasanii wengine wengine. Chagua msanii umpendaye. Kwa hiyo nafikiri watu waendelee pia kusupport ngoma ya Dunda. Nimeomba challenge zije siku ya leo naanze kuzipost rasmi kufuatana na account yangu imekuwa ready kwa kupost everything right now. Nafikiri Hayo tu ndo machache, watu waendelee kusupport Alkadamo, wazidi kusubscribe YouTube channel yake ni mpya kabisa, hapo atakuwa ametisha kinoma noma.
Bwana BIN JUSTIN KS, mimi nikushukuru kwa wakati wako.
Shukrani sana bro.
Msalimie shemeji.
Haya, asante, na pia swali zako za unafiki acha.